Kwamba wananchi waendelee kujua wana wajibu. Kwa sababu tunataka kutengeneza jamii ya watu ambao wanajua kwamba maendeleo yao yanawahusu. Mpaka hapa nawapongeza, lakini bado hatujafika mwisho. Yaani bado tuna safari ndefu bado ya kujiletea maendeleo. Ya kutoka huko wanajitoa sana.
Fiki.
Wanajitolea sana kwa maendeleo yao.
Sasa cha msingi ni kwa mfano tuliingiziwa hela kwenye mfuko wetu kwenye akaunti yetu milioni 5, lakini hiyo hela naona mkurugenzi ni kama sijui aliikanyagia mfuko, maana tulipeleka
Mlipewa milioni 5 kwenye akaunti ya serikali ya kijiji kutoka halmashauri.
kwa ajili amesema kwamba tusubiri mpaka hela iingizwe. Kwa hiyo hilo nalo kwa wananchi kwa tumesha watangazia kwamba tumeingiziwa hela, nalo linawavunja moyo sana, kwa sababu ni muda mrefu hiyo hela imeingizwa. Halo? Iko kwenye akaunti. Sasa tulipoleta barua zetu kutuzidinishia, mlituzidinishia barua moja tu ya kijiji cha Chanika, maana hela yao nayo ilikuwa inapitia kwenye akaunti ya Bugoro. Milioni 10 za Chanika, za kwetu mkatuambia kwamba tusubiri, kwamba sisi tu. Aliyekuja kule ni mtendaji wa kijiji. Sasa sielewi kwamba nani aliyemwambia. Mtendaji hayupo. Sasa sisi si huwa tunaleta barua zetu huko ili kutupitishia tukazitoe. Sasa barua yetu haikupitishwa moja kwa moja. Basi hamna shida. Haya.
Kaka nakushukuru sana kaka, asante sana. Haya, asante sana. Hii imemalizika. Kwa hiyo mchukue hizo hela muendelee, haya mawe yaingie.
Yes sir.
Kama kuna simenti za huku chini huku hata mimi naweza nikawasaidia.
Sawa.
Tumeelewana? Lakini by June mwakani hii zahanati iwe operational, hiyo inafanya kazi.
Fundi yupo, ila sasa tatizo ni
Tumeelewana?
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.